I think the world is getting to an end. Ni kama dunia inafika mwisho. It is like penye tunaelekea, the world is getting to an end. Guys, first of all, before tuendelee kuongea, make sure umesubscribe kwa YouTube channel before tuendelee kuongea, because hapa mambo imechemka. Imechemka kabisa na ni moto. Na ni moto, ni moto kabisa. Guys, first of all, make sure umesubscribe kwa YouTube channel DMK Favoured TV. Kwa sababu si ati ni kuzuri, si kuzuri, kumechemka. Ladies, tuko hapa na mostly niko kwenyu. I'm here, I want to tell you something because things are not good on the ground. Hii mambo lazima tushare. Lazima tuzungumze, niwaambie vile mambo ilivyo, kwa sababu what is happening is not good at all, na sio mambo mzuri sana hata kidogo kwa generation yenye inakuja. No, not only yenye inakuja, hata hii yenye iko sai sai inaharibu kila kitu, kila kitu. First of all, hey, have you watched the video ya huyu trending Meru lady or woman? Have you watched it? Umeiwatch? Na ungependa kuiwatch? Before uiwatch, nataka uweze kusikiliza haya maneno. Before uweze kuiwatch, nataka uweze kusikiliza hii maneno. Nitawawekea, mtawatch. Nimewambia dunia ni kama inaisha, dunia ni kama inaisha. Yani a full grown woman, mwanamke mzima, mwanamke mwenye anaonekana ni kama amekomaa, mtu mwenye ako na watoto, na najua ako na watoto. How can this happen? Surely. How can this happen? Hii mambo inafanyika aje? Okay, let's get back to the conversation, eh? The main agenda, why I am here. First of all, I want to tell you something. Nataka niwaambie kitu. Kuna hii video ambayo imekuwa ikitrend. Now I'm serious. Kuna hii video ambayo imekuwa ikitrend ya huyu mwanamke, this lady wa kutoka kule Meru, Laare, Ambaye aliweza kurekodi video yake. Hii video aliUSG, aliset simu mahali pazuri. Kwanza akatoa nguo, akaenda akatoa nguo ya juu yote kubwa, akatoa akaweka chini. Akatoa bra, ile inafunikanga chakula ya mtoto, akaweka chini. Akateremka chini, sijui kama alikuwa na trouser ama alikuwa na nini, akatoa hiyo ingine akaweka chini. Akatoa suruali ya ndani, kifuniko cha asali, akatoa akaweka chini. Akabaki kinoi, akabaki uchi wa mnyama. Mnasikianga uchi wa mnyama? Hana chochote, ako hivyo, mwili sasa iko bure bilashi, haina chochote, ako tu vile alizaliwa. Mwanamke, kumbuka ni mwanamke mzima mwenye ako na akili zake. Sijui kama akili zilikuwa zinafanya kazi. Akaweka simu pale mbele. Baada ya kuweka simu pale mbele, akakaa mbele ya kamera. She sat in front of the camera. Now, nataka msikie hii maneno. Let's continue. This lady, baada ya kukaa mbele ya kamera, akaamua apanue miguu yote. Akapanua miguu yote. Mguu moja dhogonoi, mguu ingine upande wa kakamsutu, pande ingine. Baada ya kupanua miguu yote, akaanza kuweka wazi sehemu yake ya siri. Now tell me, a full grown up lady. Ameset kamera pale, ametoa nguo zake zote, akapanua miguu, akaanza kutengeneza sehemu zake za siri, kupanua panua sehemu zake za siri. Sasa my question is, hiyo sio shida. I know this lady has children. Ako na watoto. Na najua because this video has gone viral, imeenda kila mahali, imesambaa kila mahali. Najua kwamba lazima kuna one of the family members, not only one, a lot of them, they have gone through this video. Wameona hii mambo yote Hii ujinga yenye huyu mwanamke amefanya wameweza kuiona pale. To make the matter worse, this lady is everywhere. She has been trending everywhere on social media platforms. Zote ako. Picha yake iko kila mahali. Now tell me, kwa kijiji chake wanakaa namna gani? Kwa boma yake kama ako na mwanaume wanakaa namna gani? Kama ako na watoto wanakaa namna gani? Kama anafanya kazi mahali wanakaa namna gani? Kama ako na marafiki wanakaa namna gani? Anaambiaje marafiki? Kunaendaga aje? Ati nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naguzaguza sehemu yangu ya siri, nilikuwa nimepanua miguu. Na ilikuwa ni video ya kazi gani? Sasa tuko hapa. This lady ametoa zo manguo zote, ameweka kamera, ameiseti vizuri, amepanua miguu, hana nguo hata moja, matiti zote ziko nje. Nunu ndio hiyo ikus. Ikus is out. Ameanza kuipanua panua. My question is, what was that video for? Hiyo video ilikuwa ni ya kazi gani? Ilikuwa ni ya kazi gani? Na alikuwa anairecord afanyie nini? Ama kuna mahali alikuwa anatuma hizo video? Kwa sababu siku hizi nasikianga zinauzangwa. You shoot a video ukiwa kinoi uchi, then unauzia watu wa 200, 500, sijui elfu ngapi nini na nini. Kwa hizo biashara mpaka TikTok unapata watu wengine wamejiingiza katika hizo biashara. Maybe inaweza kuwa ni kitu kama hicho. Ama akuwe ako na ka boyfriend mahali. Wacha tuongeange ukweli yenye iko. Huyu boyfriend labda aliweza kurekodi hii video, akamtumia huyu boyfriend. Baada ya kumtumia boyfriend, kukakuwa na uwezekano wakakosana na huyu boyfriend. Let's get to this. Wakakosana na yeye. Baada ya kukosana, boyfriend akasema na wewe utanijua, hautajua haunijui. Ama utanijua haujui. Yote. Boyfriend akaamua, I am supposed to be exposing you. Therefore, lazima nikuexpose. So ulifanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, lazima nikuexpose. One of those. Ama akuwe tu ni mtu wa kutaka kumharibia pale. Juu mambo ni mengi. Lakini sasa hata kama unaharibiwa, wewe mwanamke mzima mwenye uko na akili zako zote 95, 94, 27 zote 104, 237, akili hizo zote na meno yote 32, hata kama ulingolewa zingine. How can you do such a thing? Unawezaje kukaa mbele ya kamera ukiwa uchi wa mnyama? Hata wanyama siku hizi naona wanafungwa mpaka maleso. Unawezaje kukaa uchi? Kusema tu ukweli, mbele ya kamera. Then you start recording video ukiwa uchi, ukipanua panua miguu, ukitengeneza tengeneza hii hivi, ukipanua panua hivi. What kind of nonsense is that? Hiyo ni ujinga inakaa namna gani? Najua umengojea video. I know. Najua umengojea hii video na wawekee video mtaona. Hii video lazima niwawekee muone vile huyu mwanamke anafanya. Kwa sababu by the way si picha mzuri. Nataka ikuwe adabu kwa watu wote. If you are a lady na uko hapo, never ever shoot a video ukiwa uchi wa mnyama kinoi. Ati unataka kutumia sijui watu wakupatie pesa, unataka kuuza hizo video nini? Nakwambia hiyo ni aibu bana. Hiyo ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Video zako tuonange tu kwanza. Yaani kwanza to make the matter worse, hii video inamuonyesha mpaka uso. Unajua kama ingekuwa ni nusu at least hatungejua ni nani huyu. Haingejulikana ni nani, but the video is showing clearly mpaka uso yake, huyu ni fulani. Mpaka venye amejikaza anafanya hizo vitu zote akiwa na confidence. She has a very, very big confidence. Akirekodi hiyo video. Mpaka nashindwa kwani ilikuwa inamlipa pesa ngapi? Ilikuwa inamlipa pesa ngapi? Ladies, ladies surely. Not only the ladies, mpaka hata najua kuna wanaume wako na hizo tabia. Kuna wanaume wako mpaka na hizo tabia. But let this one be a lesson kwa huyu mwanamke. Najua atakuwa anaonana watu wa kijiji anaenda mbio kama baiskeli ya kuibiwa. Hey! Na nyinyi wa Kenya, nyinyi wa Kenya muguziki. Hey! Wa Kenya muguziki.
Mwingine comments zinaona zinashuka tu kushuka. Comments zinashuka tu kushuka. Ati oh we. He, ati ni kubwa. He, we. He, ati sijui amenyoa, sijui nini. Ai, wa Kenya. Tutafika mbinguni kama tumechoka yawa. Sasa my question remains that where did this lady get that confidence? Eh? Ya kukaa mbele ya kamera and start shooting this video. Alipata wapi confidence? Na kwani hata kama ilikuwa ni kulipwa, alikuwa amelipwa pesa ngapi ndio akaamua afanye kutoa hii video ya kuexpose mwili wake wote, kuexpose nunu yake? Kwanza akanyoa kwanza ndio akaamua afanye hii ujinga yote. Just imagine your own son, your own daughter akuwa anapitia katika video ama akuja ameingia kwa social media, alafu asikie ama apatane na hii mambo yote ya mama yake. How will that child feel? Atafeel aje? Kuna siku atawahi respect that lady, that woman? Huyo mama yake atakuja kumrespect kweli? Eh? Kuna siku atakuja kumpatia heshima kama mamake? It is totally bad. Ni ujinga na ufala na nini sijui ni yote pamoja combined. Wanawake bwana, tupate ka lesson. Tujifunze mawili matatu. Kama uko na boyfriend mahali, unataka sijui anataka umtumie nunu yako. Eh? Mtumie ka video nini na nini. First of all, wacha kukimbilia kufanya vitu za ujinga kama hizo. You should know who you are sending those video to. You should really know who you are sending those video to. Si watu wote unatumia tu hizo video. Watakuexpose bana. Watakuexpose. Mwingine hata labda unapata yeye ni kuuza anauza. Apate pesa. Then after umeshapata pesa, umetumia pesa imeisha. Video yako uone ikisirculate huku ukiwa umepanulia watu miguu huku. Na hiyo ujinga yote yenye unafanya hapo kwa video. Hey. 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 Haha. Hey. My people. Watu wangu. Ado aito. Watu baje. Hii ingine sijui. Let's make a change bana. If you are a woman there, never do such a thing. Kwa sababu tunataka pesa ama kwa sababu tunataka kufurahisha yule mtu mwingine. Jua ni nani unafanyia. You should know who you are doing those silly things to. Wengine watakuexpose, watakuacha mwenyewe ukiwa unalia. Kama huyu mwanamke saizi analia, hata sijui anajificha wapi, sijui anatafuta njia wapi ya kujificha, because hii video yote iko kila mahali, kila mahali. As long as you are on social media, we kama hujaiona shauri yako, lakini ziko kila mahali. They are everywhere. That's why I have come here to shoot this video, niwaambie vile kila kitu iko na niwaonyeshe video. Najua mumengojea kama basi kwenye stage. Najua mumesubiria kusubiria, mnangojea kuona video ya Ikus, ya Nunu, ya yule mwanamke wa kutoka kule Meru. Trending video. Shida ni problem kabisa. Shida ni problem. I have never seen this. I have never seen this here on earth. Mwanamke mkubwa mzima, jibonge la mtu pale lenye linaonekana kama linaheshimika kabisa kwa kijiji, kwa nyumba yake. Yule mpaka wakati anashindwa, kwani huyu mtu ako na bwana kweli? Na kama hana bwana ama kama ako na bwana, anaweza kuwa anafanya vitu kama hizi za nini? Mwanamke mbonge la mwanamke kubwa kabisa anakuja kufanya upuzi kama hii. Shit, nonsense. Shida ni problem. Najua mnangojea video. Video ndio inafuata. Ama nisiwaweke? Now, be ready to watch the video and make sure you subscribe. Kama umewatch hii video yote kutoka pale mwanzo, umesikia hii maneno yenye nimesema hapa, and you are a lady, usifanye ujinga. Never do such a thing. Usiwahi fanye ujinga. Sasa before tuende kwa next video, kama hujaenda kwa next video, subscribe, like hii video. Kama utaweza kushare, share. Na uambie huyo your friend, huyo lady asiwahi fanya hii ujinga siku hata moja. Asiwahi jaribu kwa sababu ya maisha yake, watoto wake, jamii yake, nini na nini yote.
Hiyo ni aibu kubwa kabisa kabisa, nimekuja kuambia. Ni aibu kabisa. Subscribe to Dmk Favoured TV uweze kuzidi kupata uondo ya mambo vile inafanyika ama namna gani. Shida ni problem. Wacha niwekee ka video tu kidogo muone vile mambo iko, ndio msiseme nimewaacha mkiwa hanging ama namna gani. Twende nalo, twende sasa. Alafu kitu ingine, ngoja kama sijaweka hiyo video, kama sijaweka video, kitu ingine, make sure you ring the notification bell. Subscribe, like the video, share, ring notification bell. Ndio kila time nikiweka video zingine mtakuwa mnajua chenye nimepost, mtakuwa mnapata notification, si ndio? I love you guys. Let's go to the next video. Shida ni problem.
Ndetewa yabo imagine.
Aronye
Hii ni aibu gani sasa amefanya?
kinyuma kia ni pio buruma kinyuma
Mukai
Buruti kaba akithe inya uthio.
mwa kuru nabe ntende tinya muthaka na kethira ni mwana wakwa na mijende ite yoro.
Si angeficha uso. Na indi muthaka na mweza muua.
Oni mwana wakwa
Inya kamwe.
ndiki kwethirwe indi
one ndia kira awira thari wende awira thari wende akurikia awende athamba.
Enda loi. Nontu nkomero ya.
arume ba ai awira thareu.
Arume thaii bare mengo
Mm.
arume baria ba mubi mantu a mbeca ngambi.
Mukai ni ukimwagiria.
Oa konjabana mbere konjabana nyonthe kio.
Mbere kwa njabana saindi ya broro kana borithi.
Anje.
Saindi ya broro.
Ora ngetine mbere kuma ngetine
Awa runyama.
wenda ngira
Peleka mwa agende inya uciangura.
Ii gochangura.
Ate sangura ni.
Unda jira ku mkono jira na gara transform. Kera me kinyanga kinya were.
Itikinya.
Nina te
Kimo tiragita akoya inya kiantu.
inya muntu nawe.
Kima.
Tena arume baingi yuwe. Uruma.